Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nasikia watu wachache. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Mungu awabariki sana. Sasa tutakwenda kujifunza somo la leo, somo ambalo Bwana amenituma. Inasema uinjilisti wenye shabaha au matokeo. Uinjilisti wenye shabaha au matokeo. Sasa twende tukaangalie nini maana ya uinjilisti. Tunaposema uinjilisti tunamaanisha habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema uinjilisti tunamaanisha habari njema. Sasa katika huu uinjilisti kuna kitu kinaitwa injili. Kama ile Marko sura ya 16 mstari wa 16, Yesu anawapa agizo, anawaambia kwamba waenende ulimwenguni mote wakaihubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna injili hapa ambayo tunakwenda kuangalia nini maana ya injili. Tumeshasema uinjilisti ni habari njema. Sasa nini maana ya injili? Injili ni habari njema zinazomtangaza Yesu kwenda kwa watu. Ni habari njema zinazomtangaza Yesu kwenda kwa watu. Injili ni habari njema zinazomtangaza Yesu kwenda kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema injili tukasema kwamba ni habari njema zinazomtangaza Yesu kwenda kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema injili tunamaanisha ni habari njema zinazomtangaza Yesu kwenda kwa watu. Katika kile kitabu cha Marko sura ya 16, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, naye atakayeamini amekwisha kufanyeje? Amekwisha kuokolewa. Asiyeamini amekwisha kufanyeje? Amekwisha kufanyeje? Sasa hizi habari njema alikuwa anawaambia sio mwende kwa kila kiumbe mkutane na mbuzi hapo mhubirie habari njema. Anayetakiwa kuhubiriwa hizi habari njema ni mwanadamu ambaye ile siku atakuja mbele za kiti cha enzi, atakuja mbele ya kiti cha enzi akiwa ameketi mwanakondoo, anaanza kuhukumiwa. Kwa hiyo ndo anatutuma tukaihubiri injili, na yeye ambaye ataamini ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pamoja na kwamba tunaipeleka injili, lakini pia kuna mambo ambayo yamebebwa na injili, au unaweza kuandika mambo yaliyobebwa na injili. Mambo yaliyobebwa na injili. Jambo la kwanza nasema msamaha wa dhambi kupitia Yesu. Jambo la kwanza, msamaha wa dhambi kupitia Yesu. Msamaha wa dhambi kupitia Yesu. Unapokwenda kwa watu, unapokwenda kuipeleka injili, unawapelekea ukombozi. Sasa hii injili ambayo unawapelekea watu inabeba msamaha wa dhambi. Maana unapomhubiri mtu mpaka akaokoka, maana yake akaja kumkiri Yesu mwenyewe, anasamehewa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha wa dhambi kupitia Yesu. Yesu anakufa pale msalabani akiwa amebeba dhambi za watu wote, akiwa amebeba dhambi za wanadamu. Kwa hiyo unapoipeleka habari njema ya Yesu wakaikubali, mtu anapata msamaha kupitia Yesu Kristo ambaye alifia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema kutangaza uwepo wa uzima wa milele kupitia Yesu. Kutangaza uwepo wa uzima wa milele kupitia Yesu. Kutangaza uwepo wa uzima wa milele kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nahitaji kusikia sauti. Sasa wanaitikia wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kutangaza uwepo wa uzima wa milele kupitia Yesu. Mtu anapopelekewa habari njema za Yesu, akazikubali, akazipokea. Katika Biblia wanasema ukiwa umekufa kimwili, lakini wenyewe katika Biblia anasema ukiwa umekufa yenyewe inatamka kwamba umelala. Huyu sio mtu ambaye amelala, sio mtu yule ambaye hajampokea Yesu. Ambaye amelala ni yule ambaye amempokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anaposema kutangaza uwepo wa uzima wa milele kupitia Yesu, maanake tunapokwenda kule mbinguni, unapokwenda kule mbinguni baada ya kuwa umempokea Yesu Kristo, unakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema upatanisho kati ya Mungu na watu wake kupitia Yesu. Jambo la tatu, upatanisho kati ya Mungu na watu wake kupitia Yesu. Upatanisho kati ya Mungu na watu wake kupitia Yesu. Injili ya kweli imebeba upatanisho kati ya Mungu na watu wake kupitia Yesu. Mtu anapokwenda kuhubiriwa Injili, akaikubali, akaipokea, akamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapata upatanisho kati ya yeye pamoja na Mungu. Ndio maana tukasema upatanisho kati ya Mungu na watu wake kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inasema kutangaza uhuru wa mwanadamu. Kutangaza uhuru wa mwanadamu. Injili inatangaza uhuru wa mwanadamu pale ambapo mtu unampelekea Injili, alikuwa na vifungo, alikuwa amefungwa na adui, lakini baada ya kuwa amepokea Injili, vifungo vya adui vikamwachilia. Hiyo inakuja, ndio maana tukasema kutangaza uhuru wa mwanadamu. Maana yake mwanadamu atapata uhuru, mwanadamu ataacha kutawaliwa na vifungo vya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ataacha kutawaliwa na mateso ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ataweza kuepukana na mateso ya adui ambayo yalikuwa yakimtesa hapo kabla hajaipokea Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inasema kutangaza habari za upendo wa Mungu kwa wanadamu kupitia Yesu. Kutangaza habari za upendo wa Mungu kwa wanadamu kupitia Yesu. Kutangaza habari za upendo wa Mungu kwa wanadamu kupitia Yesu. Tunaposema kutangaza habari za upendo wa Mungu, tutarejea kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ambao unasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie. Tunaposema Injili, hii Injili inautangaza upendo wa Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu inaonyesha ni kwa kiasi gani alikuwa anatupenda sisi mpaka akamtoa mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini asipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaelewa lakini au hamuelewi? Mnaelewa? Unatangaza upendo wa Mungu kwa wanadamu. Injili inatangaza upendo wa Mungu kwa nani? Injili haiwezi kujipeleka yenyewe. Lazima awepo anayefanyeje? Lazima awepo anayefanyeje? Haya, twende sasa tukaangalie. Anayepeleka injili sasa anaitwa nani? Mwinjilisti. Bwana asifiwe sana. Mwinjilisti ni mtu anayepeleka habari njema. Bwana asifiwe sana. Mwinjilisti ni mtu anayepeleka habari njema.
Sasa twende tukaangalie sifa za mwinjilisti. Unajua ili uwe mwinjilisti, ili upeleke habari njema, lazima uwe na sifa zako. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukatoka hapa hauna sifa za kupeleka injili. Utakutana nacho huko. Sifa za mwinjilisti ni mtu aliyeokoka kibinafsi, kufanywa na kufanyika upya. Huyu anayepeleka injili ni mtu aliyeokoka kibinafsi. Ni mtu aliyeokoka kibinafsi, kufanywa na kufanyika upya. Ni mtu aliyeokoka kibinafsi, kufanywa na kufanyika upya. Ili wewe uipeleke injili. Bwana asifiwe sana. Ili wewe uipeleke nini? Ili wewe uipeleke injili, ili wewe uitwe mwinjilisti, lazima uwe umeokoka. Lazima uwe umeokoka kibinafsi wewe mwenyewe. Sasa hapa kuna mtu mwingine anaweza kukwambia eti mimi nimeokoka kwa wokovu wazazi wangu wameokoka na mimi nimeokoka. Unatakiwa uwe umeokoka kibinafsi wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sifa ya pili ya mwinjilisti, anatakiwa awe anafahamu maana ya injili na kazi ya injili. Anatakiwa awe anafahamu maana ya injili na kazi ya injili. Anatakiwa awe anafahamu maana ya injili na kazi ya injili. Bwana asifiwe sana. Uwezo ukatoka hapa wewe ni mwinjilisti, unaenda kuhubiri, alafu ufahamu kile unachokihubiri. Utafika huko utakutana na maswali ambayo hutaweza kuyajibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuangalia, tunasema mwinjilisti anatakiwa awe anafanyaje? Anafahamu kazi ya nini? Anatakiwa awe anafahamu kazi ya nini? So nimesema hivi, mwinjilisti anatakiwa awe anafahamu kazi ya injili. Bwana asifiwe sana. Unapoipeleka injili unatakiwa uwe unaifahamu. So unaenda kumhubiria mtu habari njema za Yesu huku umfahamu Yesu mwenyewe unayemhubiria. Bwana asifiwe sana. Unaenda kumhubiria kwa mfano au wenzetu Waislamu, unaweza kaenda pale kumhubiria, unamwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Ehe, anakwambia ulishaona Mungu anazaa? Bwana asifiwe sana. Unatakiwa uwe unafahamu hiyo habari unayoipeleka, unaipeleka kwa watu. Je, unamfahamu huyo Yesu unaenda kumhubiri? Bwana asifiwe sana. Unatakiwa uwe unafahamu kazi ya injili. Huyo ni nani? Mwinjilisti. Bwana asifiwe sana. Lakini pia sifa ya tatu nasema lazima awe mtu aliyebeba habari na kuzipeleka kwa watu. Lazima awe mtu aliyebeba habari na kuzipeleka kwa watu. Lazima awe mtu aliyebeba habari na kuzipeleka kwa watu. Ili uipeleke injili kwa watu, ili uwe unaitwa mwinjilisti, unatakiwa uwe umebeba hizo habari na unazipeleka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo sasa tumeshaona sifa za mwinjilisti, tumeshaona mambo yaliyobebwa na injili. Kuna sifa za injili ya kweli. Sifa za injili ya kweli. Sifa za injili ya kweli ni ile inayomfunua Mungu na uwezo wake na nguvu zake. Ni ile inayomfunua Mungu na uwezo wake na nguvu zake. Ni ile inayomfunua Mungu na uwezo wake na nguvu zake. Unapopeleka injili, unapoenda sehemu mbalimbali ukakuta kuna injili, au wewe mwenyewe unapoipeleka injili kwa watu, unatakiwa uhubiri ile injili ambayo inamfunua Mungu na uwezo wake.
na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema uwezo wake na nguvu zake, unajua kuna mambo ambayo Mungu anayafanya mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu, tunaposema uwezo wake na nguvu zake, mwanadamu kama mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho hauwezi ukaenda ukamfungua mtu kama pasipo mkono wa nani? Kama pasipo mkono wa nani? Kama pasipo nguvu za Mungu huwezi ukaenda ukamfungua mtu vile vitu ambavyo vimemfunga. Kwa hiyo unapoipeleka injili ya kweli, mtu akaikubali injili, lazima utafunua uwezo wa Mungu. Unamhubiri mtu alikuwa amefungwa, ameonewa na adui, ameteswa, lakini kwa nguvu za Mungu anaacha kuteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inasema huwa inawaletea watu wokovu. Huwa inawaletea watu wokovu. Huwa inawaletea watu wokovu. Unaipeleka injili kwa watu, unawahubiri, wanaipokea. Sasa lile neno ambalo watalipokea likakaa moyoni mwao. Mtu umeenda kumhubiri, labda yeye alikuwa ni mlevi, ni mzinzi, ni mwizi, ni kahaba, ukaenda ukamwambia, ukamtajia kitabu cha Ufunuo kwamba wazinzi, walevi, wachawi wote ni kwenye ziwa la moto. Sasa lile neno mtu likaingia ndani ya mtu, anaanza kufikiria yeye ni mlevi, na ulevi na wenyewe umesema kwamba ni kwenye ziwa la moto. Sasa ni kwa nini na mimi nisiepukane na hilo ziwa la nini? Huwa inawaletea watu wokovu. Mtu atakapohubiriwa, atakapoipokea ile injili, anaepukana na lile ziwa la moto kutokana na kwamba lile neno ambalo amelisikia ndani yake. Bwana asifiwe sana. Lakini pia inasema huwa inaambatana na uponyaji katika roho. Huwa inaambatana na uponyaji katika roho. Huwa inaambatana na uponyaji katika roho. Hii injili ya kweli utakapoihubiri inaambatana na uponyaji, nafsi yake inaponywa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Injili ya kweli inaambatana na uponyaji, uponyaji wa roho. Mtu anaponywa roho. Bwana asifiwe sana. Roho yake inakuwa salama kutokana na hii injili ya kweli ambayo ameipata kwa watu. Lakini pia inasema huwa inabadilisha hatima za watu katika roho. Huwa inabadilisha hatima za watu katika roho. Huwa inabadilisha hatima za watu katika roho. Tunaposema inabadilisha hatima za watu katika roho, mtu kabla hajaokoka, kabla hajapokea hiyo injili, huwa roho yake inakuwa imepangiwa kwamba huyu moja kwa moja ataenda wapi? Huwa kabla mtu hajaokoka anatenda dhambi, huwa moja kwa moja anapangiwa kwenda wapi? Moja kwa moja huwa anapangiwa kwenda wapi? Jamani, nahitaji niwasikie wote. Mtu anapokuwa anatenda dhambi kabla hajaokoka huwa anapangiwa kwenda wapi? Sasa mtu atakapokuwa amehubiriwa habari njema, amehubiriwa injili ya kweli, akaipokea, hatima yake inabadilika. Baada ya kwenda jehanamu anabadilishwa na kwenda wapi? Na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukasema huwa inabadili hatima za watu katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mahitaji ya lazima kwa mwinjilisti. Kuna mahitaji ya lazima kwa mwinjilisti. Mahitaji ya lazima kwa mwinjilisti. Hitaji la kwanza, lazima awe ameokoka. Lazima awe ameokoka. Yaani hilo ni hitaji la lazima. Kama mtu unaipeleka injili, unapoipeleka injili hakikisha kwamba umeokoka, kwa sababu hilo ni hitaji la nani?
Hilo ni hitaji la nani? Hilo ni hitaji la nani? Unatakiwa unapoipeleka injili kwa watu, hakikisha kwamba umeokoka. So haujaokoka unafika unatoka tu hapa unaenda kuwahubiria watu. Hapana, unatakiwa uwe umeokoka. Ni lazima uwe umeokoka. Hitaji la pili, lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Hitaji la pili, lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Ili uipeleke injili kwa watu. Unapopeleka injili, ili uifikishe sehemu mbalimbali, unatakiwa umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu labda kuna watu wamewakusudia waokoke ng'ambo. Sasa kuna njia mbalimbali ambazo Mungu huwa anazitumia kusema na watu wake. Bwana asifiwe sana. Anaweza akasema na wewe kwa ndoto, akasema na wewe kwa maono, lakini hawezi kusema na wewe wakati hauna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Mungu atasema, lazima uwe na Roho Mtakatifu ili Mungu aseme na wewe. Sasa hayo maeneo ambayo Mungu amekusudia kwamba uipeleke injili kwa watu wa huko sehemu mbalimbali, atakwambiaje? Atasemaje na wewe ili hiyo injili ifike? Kwa hiyo unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu. Ukiwa umejazwa Roho, atakuongoza, atakwambia nenda sehemu fulani kahubiri injili. Bwana asifiwe sana. Atakwambia uende sehemu fulani uhubiri injili kwa watu. Ndio maana tukasema lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunasema lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Huyu mwinjilisti anayepeleka injili lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Uwezo ukapeleka injili kwa watu wakati wewe hauna neno la Mungu ndani yake. Unafika pale unaenda kumtangazia mtu habari za Yesu wakati hauna neno la Mungu. Unatakiwa unapopeleka injili uwe na neno la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unapeleka injili, unakuwa na neno, unafika pale unaanza kumuelezea mtu. Hata kama hiyo siku hujaenda na Biblia, lakini neno la Mungu kwa kuwa liko ndani yako, unamwambia. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Kwa hiyo lile neno utakalokuwa nalo ndani yako, hiyo litamsaidia yule mtu, ataweza kuamini. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hitaji nyingine, lazima awe na upako au nguvu za Mungu. Huyu mwinjilisti anayepeleka injili lazima awe na upako au nguvu za Mungu. Lazima awe na upako au nguvu za Mungu. Lazima awe na upako au nguvu za Mungu. Unapoipeleka injili kwa mtu, hakikisha kwamba nguvu za Mungu ziko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapoipeleka injili kwa mtu, hakikisha kwamba nguvu za Mungu ziko ndani yako. Unaweza ukakuta mtu amefungwa na adui. Sasa kama na wewe hauna nguvu za Mungu, adui ataunganisha wote, unayemhubiri pamoja na wewe ambaye unapeleka nini injili. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili hata adui atakapomfuata yule, alafu akaja kukufuata na wewe tena, akakuta una nguvu za Mungu, utamsaidia hata huyu ambaye unamhubiria. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema lazima awe na upako au nguvu za Mungu. Lakini pia tunasema lazima awe mtu mwenye imani. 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 Huyu mwinjilisti Anapoipeleka injili kwa watu, anatakiwa awe ni mtu ambaye ana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kujifunza hayo yote na tumejifunza sifa za mwinjilisti, mahitaji ya lazima kwa mwinjilisti. Sasa kuna njia za kupata mahitaji. Huyu mwinjilisti anapoipeleka injili, kama tulivyosema haya mahitaji ya hapa juu, sasa atayapataje? Lazima ziwepo njia mbalimbali kwa ajili ya kupata hayo mahitaji. Hitaji la kwanza tumesema lazima awe ameokoka. Sasa njia ya kupata wokovu inatakiwa ni toba ya kweli. Toba ya kweli. Lazima awe ameokoka. Toba ya kweli. Unapompokea Yesu ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umemkiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako, unakuwa umepata wokovu. Sasa huo wokovu umetokana na ile toba ya kweli ambayo ulitubu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumesema hitaji la pili, lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa njia ya kupata hilo hitaji ni kuwa na shauku ya kujaa Roho. Njia ya kupata hitaji la kujazwa la lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu ni kuwa na shauku ya kujaa Roho. Kuwa na shauku ya kujaa Roho. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Mstari wa 6. Ndio. Hapo hapo. Sasa ili upate ili hitaji la Roho Mtakatifu, unatakiwa uwe na shauku ya kujaa Roho. Unapohitaji Roho Mtakatifu, unatakiwa uwe na shauku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hapo anaposema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watafanyeje? Sasa hii njaa sio kwamba ile njaa ya kimwili ya kuhitaji chakula, ni hii njaa ya rohoni. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji Roho Mtakatifu lazima uwe na shauku, na unapokuwa na shauku ndivyo Mungu atafanyeje? Atakujaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hitaji la tatu linasema kwamba lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Sasa njia ya kupata hilo hitaji, unatakiwa kuwa na Biblia na kuisoma. Kuwa na Biblia na kuisoma. Ili uweze kuwa na neno la Mungu, unatakiwa uwe na Biblia, lakini sio kuwa nayo tu, unatakiwa na kuisoma. Zaburi sura ya 119 mstari wa 9.
Zaburi
119
119 mstari wa 9.
mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema, jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Amina.
Lakini pia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Timotheo wa pili
Sura ya 3 mstari wa 16.
Sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Amina.
Ili unapoipeleka injili kwa watu, ili uwe na neno la Mungu ndani yako, unatakiwa uwe na Biblia pamoja na kuisoma. Sasa utakaposoma maneno ya Mungu ukayakuta yakawa ndani yako, kuna maneno ambayo yanazuia kwamba mtu usiibe, usizini. Sasa unapokuwa nalo hilo neno la Mungu ndani yako, litakufanya wewe uwe wepesi, litakufanyia wewe wepesi katika kuipeleka nini? Kuipeleka injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hitaji, njia nyingine ya kupata hilo hitaji, tumesema hitaji la nne, lazima awe na upako Nguvu za Mungu. Lakini njia ya kupata hiyo hitaji inasema kwamba upako unatokana na maisha ya maombi kwa kuchochea mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ili upate upako unatakiwa uwe ni mtu wa maombi. Ili upate upako au nguvu za Mungu unatakiwa uwe ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujaenda kuipeleka injili, ili Mungu akujaze nguvu, ili Mungu akuwezeshe, unatakiwa uwe ni mtu wa maombi. Sio unaenda kupeleka injili kwa watu, lakini hata kuomba hujaomba, unaenda tu kwa watu unapeleka injili. Unatakiwa uwe ni mtu wa maombi. Lakini tumesema hitaji la tano, lazima awe mtu mwenye imani. Sasa ili upate hili hitaji la kuwa mtu mwenye imani ni kuchagua kuishi maisha ya imani yenye vitendo. Kuchagua kuishi maisha ya imani yenye vitendo. Lazima awe hitaji, tunasema ni lazima awe mtu mwenye imani. Sasa ili upate imani ni lazima uchague kuishi maisha yenye imani yenye vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate imani unatakiwa unaishi maisha yenye imani. Unaishi maisha yenye imani yenye vitendo. Ukiwa kwa mfano mtu anaweza akawa ni mgonjwa. Sasa yeye anaamini kuwa ameshapona. Ndio maana tukasema kuchagua kuishi maisha ya imani yenye vitendo. Mtu anaamini kwamba nimeshapona. Maana yake hiyo ni imani ambayo ina kitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mpaka hapo tumejifunza. Sasa nahitaji kama mtu hujaelewa sehemu au una swali unaweza ukauliza. Umeelewa nyote? Haya, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa injili nzuri. Tumepewa kazi ya kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelekezwa jinsi ya kufuata, si ndio jamani? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Na sisi naamini kwamba tumepokea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja fuata, zingatia hayo ulioelekezwa ili tukahubiri injili. Amina. Basi Mungu awabariki sana.